Cheze chatu, oh chatu, oh.
Baba, baba, Shikamoo baba.
Anasi. Marhaba.
Baba, na mzigo wako hapa, barua.
We, baba karudi.
Ah, nimeambiwa tunilete hii barua.
Mzee.
Jamani tena.
Hii barua imetoka wapi?
Benki.
Ah, wamekuja kwenu.
Eh.
Baba yako karudi?
Eh, yupo.
Mzee.
Ah, yuko nyumbani?
Eh.
Aya, wasalimie mwanangu.
Haya.
Aya.
Mzee.
Aya, wasalimie.
Mzee.
Bye. Mtu asiongee na mtu. Mbona kwa mkali? Mtu asiongee na mtu. Zai. Hem, soma hiyo.
Ah, mzee.
Kimya.
Kabla hujasoma nataka kuage.
Hey! Hey, hey, hey. Soma hiyo Zai.
Yaani samahani kwanza kabla huja nani ujumbe wako.
Mhm.
Mi bwana niseme nimeshukuru sana kukaa hapa.
Bure, bure. Sema bure.
E, sawa bure haina shida.
Mm.
Mi bwana kila kitu changu kimerudishwa Dar es Salaam.
Mm.
Mali zangu zote zimerudishwa, nyumba kule nilikuwa nafanya kazi, wameshaona kila kitu changu.
Mm. Nenda, toka, toka.
Kwa hiyo nimekuja kukuaga, nitaondoka mimi anaondoka na mpenzi wangu.
Umezoea kulelewa bure. Toka, shika. Soma hii, soma. Wewe ondoka, ondoka bure. Sawa, Zai, soma hiyo. Alafu mkimaliza muondoke.
Sawa baba.
Mimi mwenyewe nimewachoka bwana wewe. Mimi nitakaa na watu wasiokuwa na faida. Wewe upo tu, hakuna chochote unachokiingiza. Upo tu unadhurura dhurura tu. Upo. Soma kwa sauti.
Ni barua imetoka baba, ngoja nikae kwanza chini.
Mm. Ah ah.
Ngoja tu nikae chini.
Soma.
Ni kweli baba, ngoja.
Unamchosha mtu. Mtu vitu vya kufanya wewe kama mtoto wa kiume ruhusu mtoto wa kike.
Umesikia sasa baba?
Eh.
Hii barua imetoka kwenye ofisi za benki ya Mr.
Hiyo maswala.
Maswala, Maswala Benki.
Eh, najua, najua, najua.
Barua hii ni ya kwako Mzee Nanga.
Najua. Mhm.
Imetoka benki ya inasema hivi.
Najua. Mm.
Walikuletea barua karibu tatu ambazo ulikuwa unahitajika na ulikuwa unahitajika benki ukahudhurie baadhi ya vitu.
Eh, skopi. Skopi.
Kuna vitu ambavyo unadaiwa ukakaidi. Ni barua ya ukaidi ambayo wamekuita zaidi ya mara tatu lakini hujatokea.
Mm.
Kwa hiyo walichosema hapa Mr. Nanga ni kwamba watachukua baadhi ya vitu ambavyo wewe unavimiliki. Magari matatu yameorodheshwa, nyumba zako sita, mashamba yote yaliokuwa hapa ni Mapinga, mashamba yako eka zote ambazo zipo.
Mm.
Na yani sidhani kama kuna kitu kimebaki kwa sababu mali ambazo nazijua hata mimi ni hizi hizi, magari matatu, nyumba zilizokuwepo sita na mashamba yote walioandika hapa ndo ambayo uko nayo, na wanasema yote wanachukua.
Mm. Ah ah. Ah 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 ah. Hiyo maswala benki.
Maswala benki na jina lako liko hapa.
Eh. Eh. Hiyo akishachukua afu anapeleka wapi?
Itakuwa tu kutaifisha baba, ni kwa sababu walikuta mara tatu kwa mazungumzo kutokea.
Nalipa. Mimi nitalipa, sijakataa kulipa. Mimi niko na mkwe wangu.
Ni milioni
Sijakataa kulipa. Eti mkwe. Mimi nimekataa kulipa mkwe.
baba, ni milioni 380.
Niko na mkwe wangu, eti mkwe. Nimekataa kulipa. Mkwe. Hiyo milioni 300 si tunalipa sisi. Mimi niko na mkwe wangu. Mkwe.
Sisi si milima tutakutana, sisi ni people tutaonana, sisi visima tutasomana.
Mkwe.
Basi mzee, mimi naomba tuende.
Chukua na mabegi yangu. Tuwaachie hapa. Waache. Na awi barua tuchane.
Baba usichane kwa sababu lazima ukaandike.
Niletee na mabegi yangu. Nichukue makoti mawili tu. Makoti mawili.
No.
Niletee makoti mawili.
Mzee,
Chukue makoti mawili yangu.
karibu Dar es Salaam kwenye my city. Sawa? E, unachukua mabegi, njoo tukutane Dar es Salaam.
Kwako.
Kule ndo mji wangu.
Kwako.
Kule mimi ndo kontawa. Kwa twende mzee. Haina shida. E, mke wangu twende. Wewe kaandae mzee, funga vitu vyako vyote vinavyokuhusu.
Mabegi nije kwenye Ona City.
Eh, funga. Yeah.
Ndugu yangu usilie, bahati ya Mungu haijulikani. Bwana ukitulia, wakati mwingine utajaliwa.